Na wakazi wa kijiji cha Isulu katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamelaani shambulio dhidi ya kampuni ya uchimbaji wa madini ya Shanta na kuacha walinzi wanne wakiwa na majeraha mabaya na mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa ikiteketezwa. Shambulio hilo pia limesababisha uharibifu wa mali zao, huku wakitaka mamlaka ya usalama kuchunguza tukio hilo na kutaka washukiwa kukamatwa. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Wamiliki wa mashamba waliokodisha mashamba yao kwa kampuni ya uchimbaji madini ya Shanta, kaunti ya Kakamega, wamelaani shambulio lililosababishwa na vijana, huku wafanyakazi 100 wakiachwa bila kazi. Shambulio hilo lilisababisha mali ya mamilioni ya pesa kuteketea.
Hawa mama wenye wamekaa hapa mbele watapata wapi school fees? Watapata wapi chakula ili walishe watoto wao?
Kuna wale ambao wanasema wanataka Shanta na kuna wale wanasema hawataki Shanta. Tunaona ile village ingine inakuja kutuvamia. Sasa swali ni kwamba mashini hijaenda kwao. Ni kwa nini mashini inapokuja kwetu wanakuja kutuvamia?
Vijana waliotekeleza uhalifu huo walidai kampuni hiyo inachimba madini kutoka Ikolomani na kusafirisha hadi kaunti ya Siaya ili kusafisha dhahabu hiyo na kuacha bila kazi.
Wale wanalalamika haijawahi kanyaga kwao for the last 20 years, kumaanisha hata hawako affected.
Kulingana na wakazi, mzozo huo umechangiwa na wanasiasa wa eneo hilo kwa manufaa yao ya binafsi na kuacha wakazi wakisalia na umaskini.
Vijana wenye wameumizwa, vijana wenye walikuja kufanya dhuluma hapa, inaonekana lazima mpaka wakuwe na mtu mwenye aliwasponsor, kwa sababu hawa vijana wetu vile tunawajua hawawezi kuwa na pesa ya kwenda kununua petrol.
Maneno ya wanasiasa ndio wanaingilia na kuchochea watu wapigane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo tunaomba serikali tu, I think they know the suspects, wale wamechoma haya mashini yako nyuma yetu. Mkono wa serikali ufanye kazi.
Mzozo huo ulianza mapema mwezi Juni, huku kukiwa na kundi la vijana ambalo limekuwa likijaribu kuvamia sehemu hiyo, wakidai kampuni ya Shanta ilipewa leseni ya kufanya uchunguzi wa mana za madini na wala sio kuchimba. Frida Okachi, NTV.